Sikilizeni, kazi yenu kama watu wa Arusha isiwe kuwaza madaraja wakati haki inanyongwa. Nataka nisikie Waislamu mnaongea habari ya mashehe, misikiti Ijumaa mfanye dua ya mashehe, sio mnaburuzwa kwenda kufungua bypass. Watu wenu siku 14 kila siku wanakuja mahakamani, wanapitishwa barabarani kama haramia, familia ziko nje, watoto wanakuwa bila wazazi. Mko wapi nyie? Hii nchi inakuwaje hii? Sikiliza, mimi sio mbunge wa vitu, mimi ni mbunge wa haki, na mkinipeleka bungeni nakwenda kuwa mbunge wa haki. Madaraja, umeme wa REA, ataongea diwani wangu ambaye na mastahiki meya. Mimi nitapigana mambo makubwa, hata kama Lissu anakwenda kuwa rais. Nchi hii leo tume huru ya uchaguzi inaengua wabunge bila sababu, ili CCM iweze kubadilisha katiba. Kanisa kimya, msikiti kimya. Tulia kamanda, tulia, tulia msala wangu, tulia. Ukienda magereza watu wamejaa, kanisa kimya, msikiti kimya. Haya maneno ongea hapa, atakiwa ongea watumishi wa Mungu. Nchi hii inachelewa kufanikiwa kwa sababu tumeingia kwenye laana ya uonevu, tunaonea watu kupindukia. Kuingia polisi leo ni bure, kutoka. Alafu anakuja mtu mmoja anasema anataka achaguliwe kuwa mbunge ili akae karibu na serikali. Nataka mnichague kuwa mbunge ili nikae karibu na haki na wananchi. Leo watu hawana amani, hali imekuwa mbaya, umaskini unatesa watu, kila mtu ni mnyonge nchi hii. Nakwambia kila mtu ni mnyonge. Sisi tuliobaki tunapita kwenye majaribu mengi. Ndugu zangu, mimi ningekuwa mnyonge, chama hiki kisingekuwa hapa leo. Wamenipitisha kwenye vitisho vyote. Mimi nilitekwa Makuyuni, tekwa Makuyuni nikiwa na Alibananga, tukafanikiwa kukimbia, wakaua mtu mmoja, wakasingizia alikuwa anataka kuniteka mimi, kumbe ndereva bodaboda. Hicho sio kitisho kidogo, sio kitisho kidogo hicho. Nimekwenda magereza mara nyingi, nimekwenda polisi mara 169, nimenyimwa kiinua mgongo milioni 272, nimefukuzwa bunge mwaka mmoja na nusu kumtetea Profesa Hassan, na nikapewa option ya kuomba msamaha nipate milioni 247. Nikasema no, ikiwa nitakuwa na shida hela tauza figo. Alafu mnaambiwa huyu mbunge wenu anapenda maandamano. Siandamani kwa sababu nabaka mtoto wa shule, naandamana kwa ajili yako. Nikiita maandamano ni kwa ajili ya haki, sio kwa ajili ya kunywa konyagi. Mimi sijawahi kumpiga mke wangu kofi. Mke wangu njoo mwambie. Njoo mwambie kama sio kuchapa kofi. Njoo hapa, njoo, njoo kuone modo wangu. Njoo, naye soja. Njoo, njoo, njoo. Hapo atakushika hapo. Nini angalia tama chama. People. Huyu mimi nimeishi naye miaka 10 na ngapi? Shakuchapa kimao. Ah, shuka mke wangu. Ah, kuna vijana watu watoa macho kaolewa huyu. Yaani hapa na Chadema na ama ukizingua. People. Sijawahi. Nikienda polisi ni kwa ajili yenu. Alafu leo sisi ambao tunapigania haki zenu eti mnafundishwa mtuone wabaya. Mimi nilienda magereza miezi 5 kwa kumkemea Magufuli kucheza na katiba. Miezi 5. Miezi 5. Polisi jumla nimeenda mara 169. Toka 2015 mpaka leo naenda mahakamani kila mwezi mara 4. Ninaweza nikafutiwa hizi kesi kesho. Nina kesi Singida kwa kupigania watu waliouawa Makui Manyoni. Mimi sio mbunge wa Manyoni, lakini mtu akiuliwa popote hata kama ni Saudi Arabia mbele ya macho yangu tapiga kelele. Thamani ya binadamu ni kupenda haki. Na tatizo kubwa la nchi hii Ni haki. Haki. Leo tunanunua haki zetu. Mheshimiwa Diwani njoo. Mheshimiwa Diwani njoo. Angalia usianguke. Peoples. Ndugu zangu, diwani wa kata hii hakuuza. Alisimama mpaka mwisho, Ali Bananga. Na leo ninavyoongea ninyi yuko na msafara na mgombea urais. Anamsaidia rais kuongea. Tulipokuwa tunatafuta diwani mwenye karakta hizo, huyu kijana tulimwamini. Hana pesa nyingi, lakini ana roho ngumu ya kuvumilia mapambano. Nimeambiwa Sombetini madiwani anagombania kwa Chama cha Mapinduzi. Sikiliza, wewe utakuwa diwani wa kwanza kupata kura nyingi, nakwambia. Mimi ni msoma ramani hapa, napita pita sana usiku hawanioni. Wakina mama napita sana, mimi ni msoma ramani. Usijipake poda wala lipstick, wewe unakuwa diwani. Unakuwa diwani wewe. Nataka usalimie wasikie, usalimie na ushukuru kwa kura, usije karibu muujiza hapo kusema naombeni kura zenu wakati watu wameshakubali. Karibu kamanda.
Peoples! Peoples! Watu wa Sombetini, ninawashukuru kwa kura nyingi mlizonipa. Ninawashukuru kwa imani mlionipa. Nitumeni nikapunguze pesa ya taka. Migambo wanapita wanazalilisha mama zetu kisa pesa ya taka. Wafanyabiashara wanazalilishwa, wanaambiwa watoe taka 5,000. Sikiliza, mimi ndo diwani hapa, taka inaenda kuwa 1,000. Taka inakwenda kuwa 1,000. Wakazi wa Banda Mbili, kuna huyu mwenyekiti wa viti maalum anawatesa kisa pesa ya ulinzi. Hatujui tunalindwa na nani, hatujui pesa inakusanywa shilingi ngapi. Tunakwenda kukataa uhuni huu. Kwenye swala la elimu, watoto wetu wa Sombetini wa msingi wanaenda shuleni kama waganga. Mtoto anabeba mbolea, mtoto anabeba dumu la maji, mtoto anabeba dekio. Tunakwenda kupiga marufuku. Tunataka mtoto akifika shuleni akute ndoo ya kumwagilia bustani, akute dekio la kudekia, akute fagio la kufagilia. Kazi yake ni kusoma, sio kubeba madekio. Mheshimiwa Lema, mimi ni kuondoa wasiwasi. Hii game ni nyepesi, tuachie tarehe 28. Wewe ni mbunge, mimi ni diwani na rais ni Lissu. Weka mkono tuogane. Chapa chapa chapa. Chapa chapa chapa. Akija Gambo chapa, akija Bakari chapa, akija Magufuli chapa. Peoples! Peoples! Asanteni sana watu wa Sombetini, ninawapenda sana.
Wewe msela uko sawa eh? Mama Wanza, hebu njoo mama. Hapa wewe hebu njoo. People! Naomba nikiri. Hata mimi nilikuwa nakujua kiasi. Usikute na mpango wa jimbo 2020 na ngapi hiyo? Mama Wanza. Mamangu. Kweli nyie ndio wakazi huko. Nilikuwa simjui Amani. Niwapongeze. Niwapongeze kulea vijana. Amani huko sawa sawa. Sasa tena wewe tukupangie rutu ukasaidie wenzako huko mbali. Si ndio? Kama uko sawa. Lema amefanya nini? Nimewatengeneza hawa. Wale hii kali sana hii. Sasa mama ushuke pole pole. Aje, shika hiyo ngazi hizo. Hii, diwani moja. Jamani, mnamsikia diwani? Mnamsikia diwani? Anaweza kuwa diwani hawezi? Sasa swali. Tarehe 28 asubuhi, wewe ulioko hapa, pigia simu rafiki zako, chukua rafiki yako mkapige kura. Ni hivi. Wanasema hata akishinda hatutatangaza. Sikiliza neno. Hawana uwezo huo. Piga kura, chunga kura. CCM na serikali, sikiliza, Uhalifu wowote katika kura, nitaongoza mapambano mimi. Nikipigwa risasi, kanyaga maiti, songa mbele. Nikiwekwa jela, hatutakubali haki ya uchaguzi ichezewe. Diwani, sikiliza, mimi sijakuwa mwoga, mimi sijakuwa mwoga. Naambiwa eti kampeni ya nyumba kwa nyumba wamepanga, ukianza kwa kupiga mawe. Jana nimefanya ulimori yake makusudi, tulikuwa tumeweka kwenye 18, ningekuja muone. Tafuta kura, ongoza mapambano. Binadamu alizaliwa mara moja, atakufa siku moja. Usiogope. Ikiwa unapigania haki, Stephen Biko alisema hivi, ni heri kufa ukiwa na umri mdogo unapigania haki kuliko miaka mingi kutoka mzuri. Simamia Sobeti. Na nione Usunya unasikia joa. Ndugu zangu, hatutakubali uhalifu wowote. Na Chadema sikilizeni, msing'oe picha ya mtu yoyote wa CCM. Msing'oe bendera ya mtu wa CCM. Msivunje tawi. Wacheni watu wakariri sura za watu ambao hawawezi kuwapigia kura. Ila mtu mwenzenu kati yenu asionewe na mwanachama wa Chama cha Mapinduzi mkakaa kimya, mlindeni na teteeni haki zake. Tumepeleka mashtaka mengi polisi. Ofisi yenyewe akasema tusiwe mazozo, tujiongeze. Na mimi nataka ushauri huo muufanyie kazi, msiwe mazozo, mjiongeze. Hakuna kuonewa, hakuna msidhulumu, sing'oe bendera, ni washamba, tutawafundisha ustaarabu. Sing'oe bendera, inapiga kura, inapiga kura. Wameng'oa bendera za Chadema mji mzima. Nimewambia vijana wa Chadema msing'oe bendera zao, msivunje matawi yao, ila msio wapumbavu mkaonewa mkakaa kimya. Asanteni, asalamu alaykum. Mungu awabariki sana.